Karibu sana Uhondo Online TV. Jukumu letu ni moja tu, kujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Taarifa iliyotufikia Uhondo TV kutoka chama cha ACT Wazalendo inasema kuwa taarifa hiyo kutoka chama cha ACT Wazalendo inasomeka kama ifuatavyo. Kufuatia kifo cha mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa ndugu Maalim Seif Sharifu Hamadi kilichotokea tarehe 17 Februari mwaka 2021, ndugu Dorothy Semu ambaye kwa sasa ni makamu mwenyekiti bara na kuwa kaimu mwenyekiti wa chama taifa. Hii ni kwa mujibu wa ibara ya 84(3) na 4 ya katiba ya ACT Wazalendo ya mwaka 2015 toleo la mwaka 2020 inayosomeka kama ifuatavyo. Ibara ya 84 kipengele cha 3 inasema iwapo mwenyekiti wa chama hayupo kwa sababu yoyote ile, basi makamu mwenyekiti ambaye anatoka upande wowote wa muungano tofauti na anakotoka mwenyekiti, na makamu mwenyekiti aliyetajwa kwanza hayupo, basi makamu mwenyekiti aliyebaki atakaimu nafasi ya mwenyekiti. Aidha, kwa kuzingatia ibara ya 84 kipengele cha 4 ya katiba ya ACT Wazalendo, ndugu Dorothy Semu ataendelea kukaimu nafasi hiyo kwa kipindi kisichozidi miezi 12 hadi pale mwenyekiti mpya atakapochaguliwa na mkutano mkuu maalum wa taifa. Imetolewa na Salim A. Bimani, katibu wa habari, uenezi na mahusiano na umma ACT Wazalendo, tarehe 22 Februari mwaka 2021. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali.